Na mtazamaji, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja ameweza kujibu ujumbe ambao Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuutuma kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa Twitter. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, mtazamaji, kulingana na habari ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kueleza jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na timu yake ya mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla ameweza kukubaliana jinsi ambavyo mazungumzo ya uso kwa uso kama alivyoweza kupanga Mheshimiwa Rais William Ruto kati yake yeye pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yataweza kufanyika. Na mtazamaji, na ikumbukwe mapema mwezi ulioweza kupita Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake ya mrengo Azimio la Umoja waliweza kuweka wazi kwamba wataweza kuwa na mazungumzo ya pande mbili kati ya mrengo Azimio la Umoja na muungano ama serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kutoa masharti ambayo angependa Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza kwa ujumla waweze kutimiza. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuwasilisha ombi ya kwamba lazima seva za IEBC ziweze kufunguliwa, vile vile gharama ya juu ya maisha iweze kupunguzwa kwa ajili ama kwa manufaa ya mwananchi wa Kenya na sio kwa manufaa yao binafsi, jambo ambalo halikuweza kuleta manufaa katika taifa hili la Kenya. Vile vile baada ya mswada wa fedha mwaka 2023 na 24 kupingwa, kwa kweli iliweza kuwa pigo kubwa kwa Mheshimiwa Rais William Ruto, jambo ambalo liliweza kusababisha mazungumzo ya pande mbili yasiweze kuleta manufaa kama ilivyoweza kupangwa kuleta manufaa katika taifa hili la Kenya. Na je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto wataweza kukutana kwa ajili ya kumaliza tofauti zao kuu za kisiasa zilizoweza kusababishwa na uchaguzi mkuu ulioweza kufanyika Agosti mwaka 2022? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.